Siku ya Ijumaa hapa Washington, wakili wa zamani wa White House Pat Cipollone aliwasili kwenye jengo la bunge la Marekani kutoa ushuhuda wake kwa faragha mbele ya kamati inayochunguza shambulizi la Januari 6.
Mr. Chairman.
Cipollone wakati huo alikuwa wakili wa juu wa White House kwa Rais Trump.
Judge Luttig, thank you as well for being here with us today.
Mshauri wa juu na mkuu wa zamani wa utawala wa White House awali alitoa ushahidi kuhusu kuongezeka kwa ghadhabu na kuchanganyikiwa kwa Trump, ambaye hakufurahishwa kwamba juhudi zake za kubadili matokeo ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2020 yalikuwa yanashindikana. Mshauri Cassidy Hutchinson alitoa ushahidi Cipollone aliona juu ya madhara makubwa ya kisheria yaliyopelekea Januari 6. Alitoa ushahidi kwamba asubuhi siku ya shambulizi, Cipollone alisema, "Tutakwenda na hamasa kwa kila aina ya uhalifu mnaofikiria."
You'll see over
Utaona katika maelezo yatakayotolewa ni kidogo kile ambacho alichosema.
a little certainly you'll see a lot of that in the report.
Kwa hakika utaona mengi katika ripoti, lakini hakuna hata wakati mmoja kulikuwa na mkanganyiko wa kile ambacho mtu yeyote alichosema.
But at no point was there any contradiction of what anybody said. But the rest will have to be to the presentation of the
Mengine nitaacha katika maelezo kwa kamati.
Trump kwa upande wake aliendelea kuwashambulia wanachama wa kamati kuwa haina umakini na kazi yao ni ya ovyo. Hivi karibuni alizungumza katika Truth Social, mtandao wa kijamii aliyouanzisha, akisema kwa nini rais wa baadaye wa Marekani anataka kuwa na mawasiliano ya wazi na muhimu na wakili wa White House kama alidhani kuna hata nafasi ndogo kwamba mtu huyu ambaye alikuwa kama wakili wa nchi huenda kuna siku atafikishwa mbele ya kamati iliyoelemea upande mmoja na inayoonyesha chuki za wazi wazi katika bunge. Yote haya yanafuatia wiki ambayo kamishna wa idara ya mapato Marekani IRS alipoomba tathmini ya kina ya ukaguzi wa kodi dhidi ya mkurugenzi wa zamani wa FBI James Comey na naibu mkurugenzi wa zamani Andrew McCabe, wote ambao Trump aliwalenga mara kwa mara na hadharani wakati wa urais wake. Trump amekuwa ni rais wa kwanza katika enzi hii kutokuwa wazi kabisa kuhusu marejesho yake ya kodi. Khadija Riami, VOA, Washington.